Wanaibiwa mang'ombe, wanaibiwa vitu, lakini wamewatisha, bado mnakuja kuua vijana ambao hawana training yoyote. Na wacha niwaambie ujumbe huu kama serikali, vijana kukaa chini ama kufanya maandamano bila silaha yoyote haimaanishi hawana nguvu au hawana uwezo wa silaha au hawana uwezo wa kumiliki masilaha. Wako na uwezo lakini wanatii sheria. Hmm. Niambie, nchi yetu ya Kenya iko na vijana wangapi ambao wanaandamana ama iko na watu wangapi ambao wanaandamana? Kwa hakika kwa hao watu ama kwa hao ama kwa huo umma ambao tuseme kwa mfano kama ni Nairobi, watu wamekuja kama haya tuseme kama 800,000 ama 50,000 hapo hivyo, alafu maaskari mko wangapi? Hao vijana wote hata kama wakisema wawavamie nyinyi wote, mtaua wangapi? Na nyinyi pia mtakufa wangapi? Ama hao vijana katika nyinyi maaskari watachukua wangapi wangapi? Ni vile watu wanaheshimu sheria na sheria ilibakia wanyonge ambao wananyanyazwa. Tuchukulie sheria mkononi, tuheshimu sheria katika maandamano. Kama nyinyi serikali, kazi yenu ni kukaa pembeni kwa maduka za watu, kwa kuchunga kazi za watu. Hii barabara hata ikichomwa, si kama vile ambavyo barabara itachomwa na inachomwa ijai haribika, lakini mtu akichomewa biashara zake, watu wengi watakosa kazi. Mtu mmoja umelipwa uchome milioni na mabilioni ya watu, ati na wewe pia uko kwa serikali. Na haya yote unayoyafanya, ipo siku pia wewe utakuja kufanyiwa na mtu mwingine. Serikali hii yenye ipo itaisha, kazi ulizo nazo mwishowe utakuwa mwili utazembea, yani utakuwa utaishiwa na nguvu, utakaa pale uegemee biashara zako. Kama umeritaya, serikali ikulipi, pia uchomee biashara zako kama jinsi ambavyo saizi mnachoma biashara za watu ambao wanasaidia kupunguza vijana wajishuwawe wawe na vishughuli shughuli, wawe wenye kufanya vishughuli shughuli. Tuache kufanya uhalifu kwa kuua vijana.